Salamu familia ya Mavuno, jina langu ni Mureithi Wanjau ama Pastor M, na mimi ni mchungaji mkuu wa vuguvugu la makanisa ya Mavuno. Ni vizuri sana kukuona tena popote ulipo duniani unapotutazama. Wiki iliyopita tulianza mfululizo wetu wa msimbo wa kiingilio, yani access code, na ujumbe unaoitwa kiingilio kimepeanwa, access granted. Je, unakumbuka hoja tuliyoitoa? Tulijifunza kwamba sio lazima uombe kile ulicho nacho tayari, sivyo? Tulijifunza kwamba Mungu tayari ameachilia kila baraka kwetu mbinguni, upendo, msamaha, neema na uwezo wake. Kila kitu unachohitaji kwa maisha na utaua tayari kinapatikana kwetu katika Kristo. Kiingilio umepeanwa kikamilifu, access is fully granted. Na kwa hivyo tunahitaji kuacha kuomba na kumwomba Mungu kwa baraka ambazo tayari ametupa na kuanza kujifunza jinsi ya kuziamini na kuzipokea. Na moja ya hatua za kwanza kuelekea kufanya hivyo ni kusoma na kuelewa neno la Mungu. Hii ni njia moja ya kufungua mawazo yetu kwanza kuelewa baraka kwa kuwa baraka zetu kwa Mungu. Na neno la Mungu ni hazina yetu ya baraka za Mungu. Lakini ningependa kusema kuna firewall ama ukuta mkubwa ambayo inazuia watu wengi kupata baraka za Mungu tunazotaka ama tunazozitafuta. Na hilo ndilo ningependa ama ninataka kuzungumzia leo hii. Kwa hivyo, wacha nianze na swali kama utaniruhusu. Ni wangapi kati yenu mmewahi kuwa katika uhusiano ambao haungeweza kuwa mzuri vya kutosha kwa mtu mwingine? Ni watu wangapi? Na labda tunaweza kuanza na mzazi. Labda ilikuwa mzazi au mwalimu au labda ni rafiki na mwenzi ama mwenzi au mtu ambaye ulikuwa unachumbiana naye. Mmoja wa marafiki zangu wa karibu alinisimulia hadithi kuhusu jinsi wakati mmoja alileta nyumbani kadi yake ya ripoti ya shule ili kumwonyesha baba yake mzazi. Alikuwa na furaha sana kwa sababu alikuwa na alama za juu zaidi, asilimia 97. Naam, kulingana naye, baba yake alitazama ripoti hiyo na kumuuliza, ulikuwa nambari ngapi? Na akasema, nilikuwa nambari 4. Baba yake kisha akamrushia kadi ya ripoti na kumwambia, ni nini ambacho unafanya vibaya ili watoto wengine watatu wawe werevu kukuliko? Na kumfukuza. Jambo la kushangaza sana katika hadithi hii ni kwamba watoto wengine watatu wote walikuwa na alama sawa, kwa hivyo asilimia 98. Kwa hivyo kwa kweli rafiki yangu alikuwa na alama za pili za juu zaidi darasa nzima. Mambo hayo yalimtia hofu sana na kumwacha akihangaika kwa miaka mingi na hisia kwamba hangeweza kamwe kuwa mzuri vya kutosha. Je, wangapi kati yenu wanaweza kwa njia fulani kuhusiana na tukio hilo? Kwa wale ambao mikono yao haijainuliwa, labda ni kwa sababu ulikuwa nambari 1 katika darasa lako, ulikuwa kati ya wale vijana watatu, ama wewe ndiyo ambaye wazazi wengine walilinganisha watoto wao na watoto nao, na au ulikuwa mtu ambaye ni vigumu sana kumpendeza. Ukweli ni kwamba iwe darasani au nyumbani au kazini, tunaishi katika ulimwengu ambao mara nyingi hutufungamanisha kukubalika na utendaji na jinsi tunavyofanya mambo vizuri. Wengine tulienda shule ambazo hata sehemu ama kiti ulichokalia kilitokana na ufaulu wako darasani. Samahani. Wanafunzi wajanja walikuwa kwenye mkondo ama stream wa A, alafu wanafunzi wa sawa wa kawaida walikuwa katika mkondo wa B, na wale ambao hakuna mtu alikuwa na matumaini nao walikuwa kwenye mkondo wa C ama stream C. Unaona maneno haya? Na hata ndani ya darasa uliketi kulingana na matokeo yako ya mitihani, almaarufu index number. Ni mambo gani ya kuandikwa alama, kubandikwa alama mbele ya shule nzima kwa sababu ya uwezo wako kielimu? Kwa baadhi yenu labda ilikuwa nyumbani, haijalishi ulifanya nini, ulikuwa huwezi kamwe kuwa mzuri kama kaka yako au dada yako, na watu hawakukuruhusu kamwe kusahau Hilo kila mahala walikukumbusha, mbona hukui kama fulani? Baadhi yenu ni katika kazi ambapo daima uko chini ya tishio la kuachishwa kazi. Unaambiwa ukiteleza kidogo, ukiharibu kufanya kitu, na tutapata mtu mwingine wa kushika pahali pako. Wewe ni mzuri tu kulingana na utendaji wako wa mwisho. Na kwa baadhi yenu mko kwenye uhusiano leo ambao hamuwezi kamwe kumfurahisha mwenzio. Haijalishi utafanya nini, hauwezi kamwe kuwa nzuri vya kutosha. Kila siku wanakukumbusha tu jinsi ulivyovuruga, ulivyokosea. Kila siku unahisi kana kwamba unapaswa kupata upendo wao na idhini yao tena. Tunaishi katika ulimwengu unaotegemea utendaji. Labda hata uko na wazazi ambao ukikosewa, anakuwa ananyamaza kwamba atakuzingatia kwa njia fulani mpaka mkue bora tena. Jambo la wazimu kuhusu mfumo huu ni kwamba mara tu tunapojifunza jinsi ya kushinda ama kufaulu kupitia utendaji, basi haufurahi tu bali pia unalitarajia kutoka kwa watu wengine. Inakuwa jinsi tunavyoiona ulimwengu. Unajiona kama mchapakazi na unawadhamini tu wachapakazi kama wewe. Na si ajabu kwamba mara nyingi tunaleta hili katika uhusiano wetu na Mungu. Punde tu tunaposikia kwamba baraka zetu zote za Mungu zinapatikana kwa ajili yetu, tunasikia ama silika instinct yetu ni kwamba kwanza ni lazima nifanye nini zaidi ili kupata baraka hizi zote? Je, ni kuhudhuria sala ya saa 10:30 asubuhi? Ilete. Je, ni kusoma Biblia mwaka huu? Sawa, nitajikaza kisabuni. Je, ni kutoa zaka yangu au matunda mazao yangu ya kwanza? Ngoja, nitajaribu nione kitakachotokea. Kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambapo tunapata njia yetu kupitia utendaji. Na hii ni rahisi sana kuhusiana na Mungu kwa njia hiyo hiyo. Kujaribu na kuthibitisha kuwa tunastahili upendo na baraka zake Mungu. Je, tunaweza kuwa kweli kanisani leo? Acha nifanye uchunguzi mdogo hapa, na tafadhali weka alama ili kuona ni ngapi kati ya haya matukio unaweza kuwa ama unajihusisha nayo. Unaweza kutumia kidole chako kidogo, sio lazima uinue mkono ama umuonyeshe jirani yako. Unaweza kufinya kidole chako ukihesabu kila mfano nitakayoitoa. Mfano wa kwanza, ni wangapi kati yenu ambao wamewahi kuhisi kama inawabidi kufanya kitu ili kupata upendo wa Mungu? Najua, kwa maana nimewahi kuwa hivyo mimi pia. Ni rahisi sana kuhisi kama hatufanyi vya kutosha au tukiharibu, tukikosea tu, Mungu atatuondoa ama ataondoa upendo wake kutoka kwetu. Mfano wa pili, ni wangapi kati yenu wamepatwa na jambo mbaya na wakaanza kuwaza na kusema, nashangaa Mungu ananiadhibu kwa nini? Nimekosea wapi? Nimefanya nini mbaya? Ama mfano wa tatu, ni wangapi kati yetu ambao wamewahi kuhisi labda nikiomba tu zaidi ama nikifunga zaidi, basi hatimaye Mungu ataweza kunipa kiki kitu ninachokitaka. Labda ni kwa sababu sijawahi kufunga maombi ya kusaumu. Labda nikifunga kwa kusaumu kuna kitu kitatokea mwaka huu. Labda hiyo ndio hata motisha yako mwaka huu kuingia katika maombi ya kufunga. Na mwishowe, mfano wa nne, ni wangapi kati yetu kwa wakati fulani au nyingine wamehisi swala hili ni kubwa sana, nimepatwa na jambo kubwa sana, nahitaji mtu wa Mungu, man of God ama woman of God, ili aniombee. Ni kana kwamba hao ndio wameingilia maombi, wameielewa maombi, wako na maunganisho, connection bora, ufikiao bora, na pengine Mungu atasikiza sala zao kabla hajasinisikia na sala zangu. Labda siku moja nitakuwa kama wao, lakini kwa sasa acha nitoe maombi yangu kwao, kwa wale walio na uwezo kiroho zaidi. Ikiwa umejitambulisha na mojawapo ya maneno haya, basi wakati mmoja au nyingine umepambana na utamaduni wa utendaji. Utamaduni wa utendaji. Nimepambana mimi nayo hali zote nne, na unahitaji kujua kwamba utamaduni wa utendaji ni ngome kubwa, a huge wall, firewall inayotuzuia kupata baraka ambazo Mungu amemimina kwa ajili yetu. Na kwa hivyo leo nataka kuongelea kuhusu kuvunja firewall.
Breaching the firewall. Ningependa tuendelee na Waefeso sura ya kwanza aya 7 hadi 14 na kuona Paulo anasema nini kuhusu hili. Na hebu tusome. Kutoka kwake tunapata ukombozi kwa ajili ya damu yake, yani kusamehewa dhambi zetu kulingana na wingi na neema yake ambayo ametumiminia kwa wingi, kwa maana ametufahamisha kwa hekima yote na ufahamu siri ya mapenzi yake kulingana na mpango aliyokusudia kukamilisha kwa njia ya Kristo. Mpango huo ambao ungetekelezwa wakati ukitimia ni kwamba Mungu ataviunganisha vitu vyote popote vilipo mbinguni na duniani viwe kwake chini ya Kristo. Tukiwa ndani ya Kristo tulichaguliwa kama alivyopanga Mungu kwa makusudio yake, yeye ambaye hufanya mambo yote kulingana na mapenzi yake. Kwa njia hiyo sisi ambao tulikuwa wa kwanza kumtegemea Kristo tupate kuishi maisha yatakayoleta sifa kwa utukufu wake. Ninyi pia muliingia ndani ya Kristo mliposikia neno la kweli, injili ya uokovu wenu, nanyi mmemwamini, mkawekwa muhuri na Roho Mtakatifu ambaye mlihaidiwa. Yeye ndiye dhamana ya urithi wetu mpaka hapo tutakapopokea sifa ya utukufu wake. Paulo anaanza kwa kusema kwamba katika Yesu tuna ukombozi kupitia damu yake, msamaha wa dhambi. Ukombozi ni nini? Ni kama risiti ya kitu ambacho tayari kimelipiwa, lakini unahitaji kukichukua baadaye. Wakati fulani huko nyuma nilinunua mashine ya kuosha kutoka kwa duka la jumla kubwa. Lilikuwa kwa ajili ya nyumba yetu mpya na hatukuwa tumeweza kuimaliza, na tulipata hiyo mashine kwa bei nzuri sana. Hata hivyo nyumba haikuwa tayari. Kwa hiyo walinipa risiti na kuniambia niwapigie simu waniletee pindi tu nyumba itakapokuwa tayari ama itakamilika. Miezi mitatu baadaye nilipiga simu na kuwaomba waniletee mashine yangu ya kuosha. Tafadhali zingatia kiwakilishi pronoun, mashine yangu ya kuosha. Baada ama bado ilikuwa dukani, lakini haikukuwa ya duka, ilikuwa yangu kwa sababu ilikuwa tayari imelipiwa na nilichohitaji kufanya ni kukidai tu. Kwa njia hiyo tuna ukombozi kupitia damu ya Yesu Kristo. Unaona, miaka 2000 iliyopita, zaidi ya miaka 2000, Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, kwa ajili yako na kwa ajili yangu, sisi sote. Kupitia kifo chake Yesu alilipa kila dhambi niliyotenda kabla sijaokoka na kwa kila dhambi ambayo ningefanya baada ya hapo. Dhambi zetu zote zililipiwa papo hapo hata kabla hatujazitenda. Waibrania sura ya 10 aya 14 inasema, kwa kuwa kwa dhabihu moja amewafanya wakamilifu milele wale wanaofanywa watakatifu. Sikiliza, si lazima tuifanye kazi ama tuifanyie kazi msamaha. Si lazima tuifanyie kazi kibali cha Mungu. Yesu tayari alifanya kazi yote. Haikutegemea chochote ambacho tungefanya sisi, bali kulingana na wingi wa neema yake Mungu ambayo alituzidishia, kama inavyosema katika kifungu chetu. Tafadhali kumbuka kuwa yote hayo ni kwa wakati uliopita. Tofauti na wazazi wetu wa kibinadamu na washiriki na familia na marafiki, sisi hatuhitaji kamwe kuifanyia upendo au kibali cha Mungu. Tayari tumepewa pamoja na kila baraka ambayo Mungu ameshazileta. Baraka za Mungu sio kwa msingi wa utendaji, zinatokana na neema ya Mungu. Na inakuwa bora zaidi hili jambo, baraka za Mungu kwetu hazikutolewa kwa uangalifu, kwa tahadhari au kwa kipimo kidogo. La, Paulo anatuambia neno ama anatumia neno lililojaa, lavish, katika mstari wa 7 hadi 8, kulingana na wingi wa neema yake ambayo ametumiminia kwa wingi. Je, neno lavish lina maana nini? Lina maana kufurika, kama vile umewahi kwenda Mahali ambapo walikuandalia chakula kingi zaidi ya vile unavyoweza kukula. Najua kwa wengine wenu hii ilikuwa wiki mbili tu iliyopita hapa Krismasi, lakini hiyo chakula haikutosha, kwamba Mungu ilikuwa nyingi sana, ilikuwa zaidi ya unavyoweza kumaliza. Je, umesikia wimbo unaosema Jesus you love me too much? Oh, hiyo ndio wimbo ambao inakuja kichwani. Hivyo ndivyo Mungu anavyotupa neema. Too much. Hatupi kidogo, anamwaga, anatubariki. Na kisha Paulo anasema jambo la ajabu. Kwa hekima yote na ufahamu alitujulisha siri ya mapenzi yake kulingana na mapenzi yake mema ambayo alikusudia katika Kristo. Mara nyingi tunajaribu kujua mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu, sivyo? Ni kama tunajiuliza, jameni, laiti tu ningejua mapenzi ya Mungu ni nini ninapofanya uamuzi huu mgumu ama mkubwa. Laiti ningejua kusudi langu hapa duniani. Laiti ningejua kwa nini Mungu aliniweka kwenye ndoa hii. Lakini Paulo anasema kwamba Mungu tayari amefunua mpango wake mkuu kwa ajili yetu. Hekima yake inapatikana kabisa kwa ajili yetu. Hatuna budi kumsihi kwa ajili yake. Ni furaha yake kutufunulia. Sisomi neno la Mungu ili nibarikiwe. Hapana, nasoma neno la Mungu ili kujua nimebarikiwa kiasi gani. Kuna tofauti kubwa sana. Anaendelea kutufunulia na baraka zetu katika mstari wa 10 na 11. Kuleta umoja kwa vitu vyote. Sababu ya Mungu kufanya hivi ni kuleta umoja kwa vitu vyote mbinguni na duniani chini ya Kristo. Ndani yake sisi nasi tulichaguliwa, huku tukichaguliwa tangu awali sawa sawa na mpango wake yeye, ambaye hufanya mambo yote kwa kusudi la mapenzi yake. Sasa hii ni kubwa zaidi. Nazidi kusema mara nyingi kwamba hii ni kubwa, lakini hii ni kubwa. Kwanza, umoja. Mpango wa Mungu daima umekuwa kuleta kila kitu pamoja chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Hiyo ni picha kuu ya Mungu. That's the big picture of God. Na sisi ni sehemu yake. Lakini nataka uone maneno haya tena. Tulichaguliwa kwa sababu tulichaguliwa tangu awali, predestined. Daima tulikuwa sehemu ya mpango wa Mungu hata kabla hatujajua. Ikiwa umewahi kuhisi kama haufai vya kutosha au kwamba mpango wa Mungu haukujumuishi kwa sababu ya makosa yako au kushindwa kwako, kumbuka hili: Mungu alikuchagua katika hekima yake. Mungu alikuumba kwa kusudi zuri. Uliumbwa kwa zaidi. Ambia jirani yako, uliumbwa kwa zaidi. Hebu tuendelee kwenye mstari wa 12 hadi 13. Paulo anasema, ili sisi tuliotangulia kumweka Kristo tumaini yetu, kumwekea Kristo tumaini letu, tupate kuwa sifa utukufu wake. Mlipo amwamini mlitiwa muhuri ndani yake, yani Roho Mtakatifu aliyehaidiwa, ambaye ni amana yetu, garantii, amana ya urithi wetu mpaka ukombozi wa hao waliomiliki ama waliomiliki ya Mungu kwa sifa ya utukufu wake. Hii ina nguvu zaidi. Dakika tu uliposikia Injili na kumwamini Mungu, ulijumuishwa katika Kristo. Hukuhitaji kuipigania nafasi yako katika familia ya Mungu. Ulijumuishwa kikamilifu na kufanya mambo kuwa ya kudumu. Ulitiwa muhuri, a rubber stamp. Uliwekwa seal ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huja maishani mwako unapompa Yesu maisha yako na kutenda kama hakikisho la Mungu kwamba haendi popote, ako nawe milele, wewe ni wake, haidhuru nini. Na unaorithi baraka zake zote. Baraka za Mungu sio msingi wa utendaji, zinatokana na neema. Sasa, kwa nini Paulo anatumia muda mwingi kuzungumza kuhusu jinsi Mungu ametujumuisha na jinsi ambavyo hatukuifanyia kazi? Ni kwa sababu mojawapo ya ngome kuu zaidi zinazotuzuia kupata baraka za Mungu ni ngome ya utendaji. Ikiwa Unaamini kwamba Mungu anakupenda au anakubariki kwa sababu ya utendaji wako, itaathiri jinsi unavyohusiana na Mungu, unavyohusiana na wewe mwenyewe na unavyohusiana na wengine. Je, ni baadhi ya dalili za gani za maisha yanayotegemea utendaji? Ngoja nikushirikishe katika machache haya. Na tafadhali weka alama jinsi ulivyoweka mbeleni, ama kwa ishara ya kidole unaweza kukunja kidole yako kama kuna yoyote ambayo unajitambulisha nayo. Cha kwanza, mkazo na wasiwasi wa mara kwa mara, constant stress. Tunapotarajia kukamilifu, tunakuwa na wasiwasi mara kwa mara kuhusu kutotosha, na hivyo kusababisha wasiwasi na mara kwa mara na hisia kwamba huna uzuri vya kutosha. Na hiyo ni jambo kuu katika ulimwengu wetu leo, sivyo? Sisi ni kizazi chenye mkazo, stress, na tunakabiliana ama tunakabiliwa na shida kubwa ya afya ya akili. Tunazidi kuona visa vya kujitia kitanzi miongoni mwa vijana wengi. Watu wengi leo huripoti kila mara kuhisi kulemewa, wasiwasi au hasira, pamoja na hisia za kukata tamaa, huzuni au kujitenga. La pili, ishara ya pili ni uchovu ama kuchoka sana. Kujaribu kupata kibali kutoka kwa Mungu na wengine kunaweza kusababisha uchovu wa daima na hata uchovu wa kimwili na wa kihisia. Unaweza kujikuta unahisi uchovu, kutokuwa na motisha au ukungu wa akili, na hata baada ya kulala, yani fatigue, ukungu wa akili, baada ya kulala usiku kucha au kukua ama kuchukua likizo, sorry, unaweza kupata kwamba bado uko na uchovu. Thamani yako inapofungamanishwa na mafanikio yako, unakuwa mwanadamu wa kutenda tu, a human doing, sio mwanadamu wa kuishi, a human being. Na hiyo ni njia ya kuchosha ya kuishi. Dalili ya tatu ni hofu ya kufeli. Viwango vyetu vya juu visivyo na sababu kwetu wenyewe mara nyingi hugeuza hata makosa madogo kuwa mapungufu makubwa machoni petu. Hii inaweza kusababisha aina ya hofu ambayo inakufanya ushikilie katika kufanya maamuzi, kuahirisha mambo na au kufikiria kupita kiasi kila hatua na kuifanya iwe vigumu kufanya maendeleo. Pia hukufanya uogope kujaribu vitu vipya au kuondoka katika eneo la faraja, hivyo kupunguza ukuaji wako. Na dalili ya nne ni hisia za kutofaa. Hata unapofanikisha mengi, bado unaweza kuhisi kama hufanyi vya kutosha. Kujikosoa kunakuwa magumu ama mazungumzo ya ndani ya mara kwa mara, na haijalishi unatimiza nini, haitoshi kamwe kufikia viwango vyako mwenyewe, na kusababisha hisia za kina za kutostahili na kutoridhika. Watu wengi huzungumza kuhusu the imposter syndrome, yani ambapo unashaka kuwa wewe ni hodari kama wengine wanavyofikiria na kuogopa kwamba watakuja kuigundua siku moja. Unapoteza kwa urahisi thamani yako ya asili kama mtu bila kujali unatimiza nini. La tano, ukosefu wa kujihurumia. Unapoishi katika utamaduni wa utendaji, unakuwa na makosa ama unakuwa mkosoaji wako mkali zaidi. Hakuna nafasi ya kujihurumia au ama kujisamehe unapofanya fujo ama unapokosea. Unaanza kuona makosa kama kushindwa na kubinafsi na kushindwa kwa kibinafsi badala ya fursa ya kujifunza na kukua, ambayo inakufanya ushikilie katika mzunguko wa kujiadhibu tu, constant cycle of self-punishment. Dalili ya sita, ukosefu wa furaha au utimilifu. Unapozingatia sana matokeo ya mwisho, haufurahii mchakato ama process huo, na hata unapofanikiwa, hisia ya kuridhika ni ya kupita tu kwa muda mfupi, kwa sababu tayari unatazama ijayo. Haiwezekani kiwango, na kwa hivyo unapata maisha yako hayana hisia yoyote ya furaha, utimilifu au sherehe.
Dalili ya saba, masuala ya afya ya akili na kimwili. Mafadhaiko ya muda mrefu, kutarajia ukamilifu na shinikizo la kufanya zaidi kila wakati kunaweza kusababisha matatizo ya kiafya kama vile kukosa usingizi, maumivu ya kichwa, matatizo ya usagaji chakula tumboni na hata hali mbaya zaidi kama vile mafadhaiko au matatizo ya wasiwasi. Na hatimaye, nambari ya 8, uhusiano ulioharibika. Unapoishi katika utamaduni wa utendaji, pia unatarajia wengine wawe kama wewe. Unawatendea wengine bila fadhili, without grace, na unaona vigumu sana kuvumilia makosa ya watu wengine. Wengine ama wangewezaje kufanya maneno kama hivyo? Unajiuliza wanapokosea, wanadhani wao ni akina nani? Unajiuliza unapopata uko una magumu nao, unajitenga na watu kwa urahisi wanapokukatisha tamaa. Unajitahidi kuwasamehe na kuamini tena. Matokeo yake ni shida kubwa kwa uhusiano wako na watu wa karibu wako. Kuna wakati nakumbuka nilikuwa na kundi la watu kwenye kanisa ambao walinikosea, vijana wadogo, na nikasema naelewa kwa nini Mungu alikasirika na akasema haya basi wacha niangamize dunia na dhoruba na mvua, alafu nianze tena upya. Na huyu ambaye alikuwa ananifanyia ufuasi alicheka sana akasema, hey, mbona hauna fadhili kwa wenzako? Watu wa karibu wako na wewe hutembea kwenye maganda ya mayai, eggshells, kwa sababu wanaogopa kupata upande wako mbaya. Pia huathiri uhusiano wako na Mungu. Unapata ugumu kufurahia sehemu iliyobaki ya kuwa mtoto wa Mungu, kwa sababu kila mara unajaribu kupata njia yako ama kupata upendeleo wako kwa kufanya kutenda kazi. Je, ni wangapi walioweka tiki tatu au zaidi katika hizi mfano ambazo tumetoa? Usiinue mkono, we unajijua mwenyewe. Lakini nashuku wengi wetu tulifanya hivyo. Utamaduni wa utendaji tunaoishi unapata ahadi ama unatupatia ahadi ya kufanya kuwa na nguvu, kutufanya kuwa wagumu na washindani ama washindi, lakini mwishowe haitatutimizia kamwe hivi vitu ambavyo vinaahidi. Kwa kweli inatuzuia kuishi maisha yenye baraka. Sikiliza, huhitaji kuigiza ama kufanya kazi ama kutenda ili upate kibali cha Mungu. Umebarikiwa, umechaguliwa, umeamuliwa kimbele, umesamehewa na umejumuishwa. Na hakuna ulichofanya ili kustahili baraka hizi, na hakuna unachoweza kufanya ili kuzihifadhi. Ni ukweli huu unapozama, ukweli huu unapoingia ndani yako, utajipata kuwa na chanzo cha furaha cha maisha na neema kwa kila mtu karibu nawe. Baraka za Mungu sio kwa msingi wa utendaji, zinatokana na neema. Na Yesu ana mwaliko kwa ajili yetu sisi sote katika Mathayo sura ya 11 aya 28 hadi 30, na ninataka kukualika ufumbe macho yako, fumba macho yako na usikilize kwa utulivu ninaposoma maneno haya juu yako. Umechoka? Una uchovu na kuchomwa na moto ya dini? Njoo kwangu, ondoka nami, utarejesha maisha yako. Nitakuonyesha jinsi ya kupumzika kweli. Tembea pamoja nami na ufanye kazi nami. Tazama jinsi ninavyoifanya. Jifunze midundo isiyo ya kulazimishwa ama midundo isiyolazimishwa ya neema. Sitakuweka chochote kizito au kisichofaa juu yako. Endelea kuwa nami na utajifunza kuishi kwa uhuru na wepesi. Utajifunza kuishi kwa uhuru na uwepesi. Basi, mwaliko wa Baba yetu ni kuishi kwa uhuru na uwepesi. Ni wangapi wangependa huo uwe ukweli wao wa kila siku? Wiki ijayo tutajua jinsi hiyo itawezekana, na tutakuwa tunazungumzia kuhusu jinsi tunavyo Tunavyoanza kuchukua baraka ambazo Mungu ametupa bila malipo. Jinsi ya kutoka kwenye maombi ya kusihi hadi maombi ya kupokea. Tafadhali shiriki ujumbe huu wa leo na marafiki zako na jamii yako na wenzako kwenye mitandao yako ya kijamii, ili wengi waisikie habari hii njema na waalike kujiunga nawe kanisani Jumapili ijayo. Lakini msingi wa leo ni nini? Tulichojifunza leo cha muhimu ni nini? Baraka za Mungu sio msingi wa utendaji. Zinatokana na neema. Baraka za Mungu sio kwa msingi wa utendaji, zinatokana na neema. Huna haja ya kufanya kazi kwa bidii zaidi ili kukubaliwa na Mungu. Sio lazima ujithibitishe. Sio lazima ufanyie kikamilifu ili kuwekwa ama kuweka upendo wake. Hapana, Mungu alikuchagua wewe, alikukomboa, amewapa neema yake juu yenu na akakutieni muhuri kwa Roho wake Mtakatifu. Yote haya tayari ni yako. Sio lazima kuifanyia kazi kuipata. Lazima uipokee tu. Amina, amina, amina sana. Na sasa leo ningetaka nimwombee mtu hapa ambaye anatambua kwamba mahusiano yako na wengine yameathiriwa sana na utamaduni wa utendaji. Lakini hata kabla sijafanya hivyo, ningependa kumwombea mtu hapa ambaye angependa kutoa maisha yake kwa Kristo. Labda uko hapa na unatambua leo ninapoongea, ninapozungumza, umekatwa roho na neno la Mungu na umegundua kwamba unamhitaji Yesu. Hakuna lolote unafaa kufanya, ni kuomba ombi hili na Yesu atakuja ndani yako, atakusamehe dhambi zako na utapata baraka hizi zote tunazozizungumzia. Kwa hivyo omba na mingi. Mpendwa Yesu, asante kwa kuwa ulinichagua kabla ya kuwako kwa ulimwengu. Asante kwamba ulinipa kimbele nichukuliwe kama mtoto wako. Asante kwa kuwa umeniachia kila baraka kwa ajili yangu. Leo nataka kuwa mtoto wako. Nisamehe dhambi zangu, nijaze na Roho wako Mtakatifu, nitoe ukaidi wangu na unifanye mtoto wa Mungu. Nisaidie kupata uzoefu wa maisha ambayo uliniumba kwayo. Katika jina la Yesu ninapokea baraka ambazo umeshazitoa kwa ajili yangu, na katika jina la Yesu ninaomba haya nikiamini. Amen. Amen. Ikiwa umeomba maombi hayo, hongera sana. Tunakusherekea maana maombi ni jambo bora zaidi ambayo unaweza kufanya. Ninataka kukuhimiza kwamba kuanzia leo haya yatakuwa maisha yako mapya kwako. Tutumie mawasiliano yako kwa kutumia kiunga link kilicho kwenye skrini yako. Tuambie unatoka wapi, tutafurahia kukutumia habari na maandishi, hata viungo links ambazo zinaweza kukusaidia kuanza kupigia hatua za kwanza maisha haya mapya. Naamini mwaka wa 2025, samahani, itakuwa kianzio cha maisha yako yote mapya, kwani Mungu anakuchukulia kwa makini na amekuchagua. Umemchagua sasa, tazama anavyokuchagua na kukusaidia kwa kuwa kila kitu alichokuita ama alichokuitia. Karibu ndani ya familia. Na mpili, nataka niweke maombi hapa kwenye ubango ama kwenye skrini yako na tutasoma pamoja. Uko tayari? Tusome pamoja na tuombe pamoja. Baba wa mbinguni, ninakuja mbele yako leo nikikiri kwamba nimekuwa nikiishi njia inayoongozwa na utendaji. Nimejishikilia na wengine kwa viwango visivyowezekana na nimewasukumia ama nimewasukuma watu mbali katika mchakato huo. Ninakiri kwamba nimewatendea wengine bila fadhili, nimejitahidi kuwasamehe na nimejipata kuwa vigumu kwa kuamini tena. Lakini ninaomba jinsi hii imeharibu mahusiano yangu. Ninaona jinsi hii imeharibu mahusiano yangu na familia yangu, marafiki zangu, wafanyikazi wenzangu na hata na wewe. Bwana, nisamehe kwa kuamini Ninahitaji kufanyia upendo wako na kwa kutarajia wengine kufanya vivyo hivyo kwangu. Bwana, ninaikabidhi moyo wangu kwako. Nisaidie nitulie katika neema uliyokwisha ni kuimimina kwa njia ya Yesu Kristo kwangu. Ponya ukosefu wangu wa usalama ndani yangu ambao unanisukuma kudhibiti, kutenda na kulaani. Nifundishe jinsi ya kuishi kama mtoto wako aliyependwa na kukubaliwa kikamilifu. Nijaze na Roho wako ili niweze kuacha ama kuwa chanzo cha uhuru na mwanga kwa wale wanaoizunguka ama wanaonizunguka. Nisaidie kusamehe kama ulivyonisamehe na kutoa neema bure kama ulivyonipa. Mnamo mwaka wa huu wa 2025 na kuendelea, badilisha uhusiano wangu na upendo wako. Ninakuamini utaniongoza katika maisha ya neema na amani. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini, amina. Mungu awabariki, tuonane wiki ijayo.